Nilipotoka tu gerezani, komenti hii niliiona katika maeneo kadha wa kadha kwenye posti ambazo mke wangu alikuwa akiposti. Nayo iliuliza hivi kwa nini wanawake wengi waume zao wakifungwa au wakafa hunenepa? Sasa mimi nakuongezea mambo mengine ya kwamba wanawake wengi na hata wanaume wakifiwa hata na watoto waliokuwa na wapenda sana, ama na mtoto wa pekee, ama mwanaume akiwa kwenye matatizo, let's say amefungwa, hunenepa. Mwanamke kafiwa na watoto aliokuwa na wapenda, wapo mwingine anakuta amekufa watoto aliokuwa anawapenda, kafiwa na mume aliyekuwa anampenda, ama mtoto wa pekee kama sisi, kama kina mimi na mke wangu, ama mume wake amefungwa na vitu kadha wa kadha, huwa wapo wengi ambao hunenepa baada ya hapo. Cha kwanza ifahamike kwamba wanenepi wote wote mara nyingi ni yule ambaye anaka uwezo kakula. Kafungwa gerezani lakini anaka uwezo kakula. Mume wake kafungwa ila anaka uwezo kakula. Watoto wake wamefariki aliyokuwa anawapenda sana lakini anaka uwezo kakula. Mume wake na vitu kadha wa kadha. Cha kwanza, wanaonenepa mara nyingi ni wale walio na uwezo wa kula, uwezo wa kula, sio vya kifahari, uwezo wa kula. Lakini pia na koo linapitisha chakula hata kama kwa kujilazimisha. Sasa ni kwa nini hunenepa? Jibu ni hili ya kwamba kinachofanya damu kimbie, yeyushe mafuta, mwili uwe kwenye namna ambayo unajipanga, muhusika anajifurahia, unakuwa vile ambavyo muhusika angetaka. Kinachofanya hivyo ni akili. Akili ikisimama, kwanza akili peke yake inao uwezo wa kufanya huu mwili ukawa haunenepeani ovyo inapotumika sana. Lakini mbili, akili ndio inayovipa nguvu viungo vingine viwe vinajisikia kuwahi, vijisikie kufanya kazi ngumu, kufanya kazi nyingi. Lakini akili ikistak, huu mwili unajisikia kulala, huu mwili utajisikia kulala, huu mwili kila utakachokuwa unakifanya utakuwa umechoka. Kwa automatically kila kitakachokuwa kikiingia kwenye mwili kuna vitu vitakuwa vikiongezeka kwa sababu havifanyi kazi. Nimetaka tu nikujibu hili jambo, si baraka, na wengi wa mnajuaga basi kafurahia watoto wake wamefariki aliyokuwa anawapenda, basi kafurahia mume wake kafungwa ama kafariki, basi itakuwa alikuwa na mtinga. Naomba uelewe, akili inakuwa imesimama, akili inakuwa imesimama, na wakati mwingine ni program maalum ya wanaokuwa wamesababisha vifo vya watoto hao, vifo au kufungwa kwa mwanaume huyo, kufa kwa mwanaume huyo. Nimeshawajulisha mara kadhaa Afrika, vifo mnasema ni shetani, lakini utakuja kujua tu watu ndo mashetani wenyewe. Watu wakifanya vizuri, jambo likitokea zuri, watu husema shetani Mungu kajiinua hapa. Likifanyika jambo baya, ajali, kifo, kufeli, hasara, watu husema shetani kajiinua hapa. Na ukiangalia vifo, hasara, kufeli ni watu wanasababisha. Aidha ni mtu mzembe mwenyewe ama kuna mtu kaamua kumwonea na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo wakati mwingine nataka tujue vifo hivyo hutokea mwanaume akafungwa, wanaokuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine hutengeneza utaratibu, aidha ugonjwa unalazimisha mwanamke huyu au anakunywa dawa za aina fulani zikiwemo za usingizi, dawa za mwanamke, yani dawa pengine vyakula, ugonjwa unasababisha wanakula kula, ili katika kule kunenepa wao wanajaribu kuficha kuficha wanayotaka kuficha, kwa sababu haraka sana wananchi huwa mnaanza kusema basi yule mwanaume lilikuwa tatizo, basi takuwa huyu mtoto lilikuwa tatizo, mbona huyu ananenepa? Kwa kuna wanataka muone ameridhika, yani tatizo sio kubwa, kwa sababu wanadamu mkiendelea kuona tatizo ni kubwa, mtaanza kutafuta suluhisho na kwa nini tatizo hili limetokea hivi lisiye likatokea kwa mtu mwingine. Lakini huyo mtu pengine anaponenepa mnaanza kuona kama tatizo sio kubwa. Kwa hiyo kuna njama pia, kuna njama pia ya wanaokuwa wamesababisha mabaya hayo, ili mtu mwingine anaona sio tatizo. Kwa vitu vya aina hii hutokea aidha akili inakuwa imesimama, ama wanaokuwa wamehusika kukuweka kwenye mateso hayo wanaweza kupa aina wakahusika kwa namna moja ama nyingine, kujikuta hususan hii sana kwa wanawake. Kwa gerezani akili inakuwa tu imesimama na kuwa imesimama, huna cha kufanya, mwisho wa siku unakula tu, pengine na ugonjwa fulani kwenye mwili, hata hufanyi kazi, hata kama ulishafungwa au ni mahabusu, huwezi ukaenda kufanya kazi zile ngumu za mateso. Kusema mateso ni namna yoyote isiyo na uhiari. Kwa hiyo nimetaka nikufungue ufahamu, nimetaka nikufungue ufahamu, sije ukamwona mtu yuko kwenye matatizo, mume wake kafariki, aidha hata kapata hasara ya biashara, kapoteza vitu, kaibiwa, kazurumiwa, kapata matatizo ya aina hizo, ukawa unasema lakini umeridhika bwana, lakini mambo yanakuendea vizuri bwana. Zijue sababu hizo, ili wakati mwingine unapoongea na mtu onyesha huruma sawa na uchungu na madhira yaliyomkuta. Naamini mmenielewa sana. Amen. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.